Guys, karibuni katika chaneli yangu ya mapishi. Kwa wale wageni, kwa majina ni Caroline Haro na mimi hufanya video za mapishi tofauti tofauti, na leo naenda kuwafanyia video ya ama recipe ya mapishi ya kachori, kachori za viazi, na hizi ndio ingredients zangu. But before tuingilie kwa ingredients, kama we ni mgeni na huja subscribe, tafadhali usiangalie video bila kusubscribe. Kuna hilo neno limeandikwa na red subscribe, just press hiyo neno na utakuwa umesubscribe. Tunaweza angalia ingredients zetu hapa. Niko na viazi zenye nimeshachemsha, niko na maji ya limau ama maji ya ndimu, niko na pilipili mbichi nimekatakata, na niko na turmeric ama manjano, na niko na unga kama kikombe kimoja, niko na chumvi pia, na niko na mafuta ya kukarangia yenye nimeshaweka kwenye karai. Yanaendelea kushika moto kiasi. Sasa tutaanza kuvuruga hivi viazi vyetu. Natumia hii masha, kama hauna unaweza tumia uma ya kawaida. So nitavivuruga vyote. Kimaliza kuvuruga, tutaweka zile pilipili zetu. Naweza tumia masala ukitaka. Na nitaweka maji yetu ya ndimu. Na kama hujachemsha viazi vyako na chumvi, unaweza weka kidogo, lakini mimi nilivichemsha na chumvi, so nitaongezea tu kidogo. Alafu tutavichanganya vichanganyike vizuri. Vikichanganyikana vizuri, tutaanza kutengeneza madonge. Utachukua ile saizi ya madonge unataka, ukitaka makubwa makubwa utachukua kubwa, alafu utatengeza donge kama hili ama duara kama hili. Madonge yetu ndio haya. Sasa tutaanza kukoroga unga wetu. Kwa huu unga nitaweka turmeric ama manjano, nitaweka na chumvi kiasi chako, alafu nitaanza kukoroga unga wangu, lakini sitaufanya maji maji na sitaufanya mzito sana.
Unga wangu uko tayari na hivi ndio unaonekana. Kwa hivi. Sasa tumeshabandika mafuta yetu kwa moto na yanaelekea kushika moto. Tutachukua haya madonge yetu tuyaweke hapa ndani ya unga. Make sure mikono yako ni misafi ukifanya hii process ama hii hatua. Hivyo. So mafuta yangu yameshashika moto na nitatumia mkono. Utachota donge lako hivyo na uweke kwa mafuta. Tutavigeuza geuza ndio viive pande zote mbili. Viazi vyako ama kachori zako zikikauka vizuri utazitoa, na nimeziweka hapa kwa hii kitchen towel ndio iweze kunyonya mafuta. Kachori zangu ziko tayari na unaweza kula na chili sauce ama na ukwaju ama na chatini. Yeah. Asanteni kwa kutazama hii video. Please msisahau kushare na wenzenu pia nao waweze kufaidika. Asanteni sana na tuonane kwa video ijayo. Bye.